Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Je, ni kwa nini katika miezi ya hivi karibuni kumeshuhudiwa ongezeko kubwa la makabiliano baina ya Israel na Wapalestina? Mimi ni Hassan Yusuf, hii ni ABUU JDAWI Online TV pamoja pia na Zainab Online TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Siku ya Ijumaa alfajiri, askari wa utawala wa Israel walishambulia au waliwashambulia wa Palestina ndani ya msikiti wa Al-Aqsa mjini Qudus, Jerusalem, ambapo zaidi ya waumini 160 walijeruhiwa. Jinai hiyo imewapa Wapalestina idara ya kuimarisha mapambano dhidi ya Waisrael. Hujuma hiyo ya Wazayun imekuja siku moja tu baada ya harakati ya mapambano ya Kiislamu Palestina Hamas kutoa wito wa Palestina kujitokeza kwa wingi katika msikiti wa Al-Aqsa wa Palestina katika kuitikia wito wa sala ya Ijumaa. Na siku hiyo asubuhi Wapalestina waliitikia wito huo na kujitokeza kwa wingi katika msikiti wa Al-Aqsa. Wanajeshi wa utawala wa Israel waliingia kwa wingi katika msikiti huo wa Al-Aqsa na kuwahujumu waumini waliokuwa wamefika hapo kuswali, ambapo wengi walijeruhiwa siku hiyo. Maandamano makubwa yamefanyika katika mji mkuu wa Italia, Rome, ya kulaani mashambulio ya wanajeshi wa Israel dhidi ya Wapalestina katika msikiti wa Al-Aqsa uliopo katika mji mtukufu wa Qudus uliokaliwa kwa mabavu. Katika maandamano hayo ya Jumatatu, waandamanaji waliokuwa wamebeba bendera za Palestina walisikika wakipiga nara za kulaani chokochoko hizo mpya za utawala wa Kizayun dhidi ya Wapalestina. Baadhi ya mabango yalibebwa na wananchi wa Italia katika maandamano hayo siku ya Jumatatu yaliyokuwa na ujumbe wa kulaani hujuma dhidi ya wananchi wanaodhulumiwa wa Palestina na matukufu ya Kiislamu. Katika mkutano wa Disemba iliyopita kati ya Riyad Al-Malki na waziri wa mambo ya nje ya Palestina na mwenzake wa Italia, serikali ya Rome ilisisitiza kuwa itaendelea kuunga mkono mamlaka ya ndani ya Palestina. Wakati maandamano mengine yameshuhudiwa katika nchi za Morocco, Bahrain, Uturuki, ambapo raia wameandamana kuitetea Aqsa, huku nchi ya Syria na Kuwait zikitoa kauli. Swali muhimu la kujiuliza ni hili hapa. Je, kwa nini katika miezi hivi karibuni kumeshuhudiwa ongezeko kubwa la makabiliano baina ya Wazayun na Wapalestina? Hizi ni nukta muhimu. Nukta ya kwanza ni hatua ya baadhi ya nchi muhimu za Kiarabu kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala wa Kizayun wa Israel. Hii imepelekea Wapalestina kupoteza matumaini kabisa ya uungwaji mkono na nchi za Kiarabu za kigeni. Utawala wa Kizayuni unadhani kuwa usalama wake utaimarika vizuri zaidi kutokana na uanzishwaji wa uhusiano wa kawaida na utawala wa nchi za Kiarabu. Hali kadhalika, kadhia ya Palestina itatengwa au kusahaulika. Nukta ya pili ni kuwa Wapalestina hawana matumaini tena na mamlaka ya ndani ya Palestina. Mahmoud Abbas, rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina, amelaani operesheni za kujitoa kufa shahidi kwa vijana wa Palestina, huku akiwa angali anaonyesha matumaini kuhusu mazungumzo na utawala wa Kizayun wa Israel. Nukta ya tatu inaonyesha kuwa wananchi walio wengi wa Palestina wamefikia natija kuwa serikali ya mamlaka ya ndani inayoongozwa na Mahmoud Abbas haitetei maslahi ya Palestina, na hivyo wamechukua hatua wenyewe kwa ajili ya kupambana na utawala wa Israel. Nukta nyingine ni kuwa Wapalestina wamefikia natija ya kuwa kinyume na propaganda zinazoenezwa na utawala wa Israel kuwa ni dhaifu sana kijeshi zaidi ambavyo ilivyokuwa inadhaniwa. Vita vya siku 11 vya Gaza mwaka jana vilionyesha udhaifu mkubwa wa kijeshi kwa Wa Israel. Aidha, operesheni za Wapalestina za kujitolea kufa shahidi katika kitovu cha utawala wa Israel pia ni ishara kuwa mfumo wa kijasusi wa utawala huo ni dhaifu mno, kwani umeshuhudiwa na umeshindwa kutambua na kuzuia operesheni kama hizo. Kwa kubaini udhaifu huo, Wapalestina sasa wameimarisha azma yao ya kukabiliana na jinai za utawala wa Kizayun kupitia mapambano hayo. Nukta ya mwisho ni kuhusiana hasa na makabiliano yanayojiri kuhusu ardhi na utambulisho wa kidini wa Palestina, na ni wazi kuwa hakuna taifa lenye fahari linaloweza kukubali utambulisho wake huo uhujumiwe na kunyamaziwa kimya. Hivi sasa utawala wa Kizayuni wa Israel unafanya juu chini kuwapokonya wa Palestina utambulisho wao wa kidini, yaani msikiti wa Aqsa, na pia utambulisho wao wa ardhi, yaani katika mji wa Palestina. Ni wazi kwamba Wapalestina kamwe hawatakubali kupokonywa utambulisho wao pamoja pia na ardhi yao. Ikiwa jamii ya kimataifa itaendelea kunyamaza kimya jinai za utawala wa Kizayun, hakuna shaka kuwa makabiliano baina ya Wapalestina na Wazayun yataendelea, japokuwa kwa sasa hali ni shwari kidogo kutokana na zile vurugu zilizotokea siku ya Ijumaa katika msikiti wa Al-Aqsa. Hizo ndio nukta muhimu ambazo kwa siku ya leo tumependa tukuletee kwako ili uweze kufahamu kwamba zinazochochea zaidi mgogoro au uchochezi katika vita baina ya Israel pamoja pia na Palestina. Hii ni Abuu Jdawi Online TV. Asante wewe ambao unatufuatilia pia kupitia Zainab Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja pia na kushare. Mimi ni Hassani Yusuf.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.